Umeona hizi transfer hizi zote hizi zinafanyika kwenye mfumo unaitwa Poto, na huu mfumo upo pale shirikisho pia la TFF wanaofuatilia, yaani wanajua kila kitu. Mimi nikupe ruksa, nenda pale TFF, nenda kawaulize hilo swali ambao wenye mamlaka ya mpira, Yanga amefungiwa? Na kama kafungiwa kesi ni ipi? Sababu tukiwa tunaelezea si kila siku hapa na mambo yanajirudia kila siku, mtaona kama tunafanya utetezi hivi, tunafanya fanyaje. Hiyo taarifa shekhe ni taarifa ambayo kama ambavyo tumefungua msimu, mnakumbuka taarifa pia kama hiyo Yanga imefungiwa, sio haiwezi kusajili. Kama tunafungua msimu hivyo hivyo ilianza. Kwenye FIFA Poto kuna pande nyingi zinahusika. Kwa mfano sisi tukimsajili mchezaji kutoka timu B akaja timu yetu, kule timu B kwenye mfumo tunaingiza vitu vyote ikiwemo mkataba, ikiwemo proof of payment ambayo tumeifanya kwa mchezaji, lakini pia kwa klabu husika. Na wao timu B ambao wanatuuzia mchezaji wanatakiwa wathibitishe kwenye mfumo kwamba kweli wamepokea yale malipo na wameipata ile proof of payment na mkataba uko sawa, alafu ITC inafanyaje? Inatumwa. Ipande moja katika hizo mbili ikikwamisha huo mchakato, lazima kwenye mfumo wa FIFA idetect kwamba kuna kitu hapa hakiko sawa. Hasa kwa hiyo situation ambayo imetokea jana ni situation ambayo kuna moja ya klabu hapa, sijui sitaitaja kwa sababu hata nyinyi hamkuweza kuiona, walikuwa hawajathibitisha viambatanishi vya malipo ambavyo tuliviweka, kwa sababu lazima wao wathibitishe kwamba kweli tumelipwa na hii deal imekuwa okay, ndiyo kwenye system ina detect kwamba tayari biashara imekamilika. Sasa sijui ni kwa sababu ndio klabu kubwa tena Yanga hii, jambo hili limechukuliwa kwamba madirisha yakafungiwa. Kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Story ni hiyo hiyo tu, kila siku Yanga anafungiwa kusajili, kila siku Yanga anasajili, kila siku Yanga anakuwa bingwa. Sasa sijui mnamhofia nani yani? Yaani katika watu tuliowachukua hawa nani yani hamtaki tumsajili? Tuambieni mapema tujue katika hawa ambao tumewasajili nani tumtoe, ili roho zenu zitulie kwamba sababu na Yanga yuko sawa. Sababu tunao tumewasajili wapya, tunao wa zamani, na Jumapili tunaangusha chuma kingine pale uwanjani. Hamtaki cha Jumapili tukishushe, yani tujue tumefungiwa, hamtaki wa Jumapili au hamtaki upi katika ambao tuko nao. Kwa hiyo ningetamani na nyie muende pale siku moja pale, kakaangu Ndimbo atoe kidogo darasa la jinsi gani haya mambo yanafanya kazi. Kwa hiyo ukipata darasa vizuri, maana yake ukiingia unaweza kufuatilia taarifa vizuri, ukawa una uthibitisho kwa bwana hapa kafungiwa kwa sababu gani, imekuwaje, kashindwa kulipa, sio imekuwaje. Information zipo nyingi sana pale. Kwa hiyo taarifa shekhe imetokea jana, imeshakuwa solved, na nafikiri kwa mujibu wa CEO hapa wameshatafutwa wale watu, wamesha confirm na maisha yameendelea vizuri kabisa. Swala Zuberi anauliza kuhusu main artist. Zuberi, Yanga wote sisi ni main artist. Yanga hatuna msanii mmoja mkubwa, wasanii wa Yanga wote ni wakubwa. Kwa hiyo kila tunayemtangaza huyo ni main. Ana hadhi sawa ya kuperform kwenye tamasha yetu na wasanii wote wanaokuja. Kwa hiyo Yanga haina main artist mmoja. Yanga ina main artist wengi. Wale ambao watapata fursa ya kuperform kwa mwaka huu watapewa fursa na watakuja kuperform kama main artist. Sisi hatuna mkubwa, hatuna mdogo, wote ni wakubwa na wana hadhi moja ya kuperform kwenye tamasha letu la Yanga Day.
Msanii gani ambaye atamaliza show?
Anayemaliza show ni Peter Shalulile, dakika ya 89 ndo atamaliza show.
Ewa.
Msemaji, miaka yote kumekuwa kuna rumors alafu unafuata usajili, lakini msimu huu imekuwa ni usajili tu kwa Young Africans, hakuna rumors. Kwa nini imekuwa ni siri?
Ni mkakati tu wa idara yetu ya habari kwenye promotion na matukio ya mambo, tukaamua tubadilishe kidogo plan kwenye usajili, na hata hii plan unaona tumewambia pia Jumapili Mungu akitujalia tutaangusha chuma kingine pale uwanjani. Ni plan tu za promotion ambazo tuko nazo. Kwa hiyo si jambo la ajabu sana, ni mkakati tu ambao tuliupanga.
Atafika mbali na maswali mazuri.
Atafika mbali. Swali la mwisho kama lipo kabla tujafunga. Nawashukuru ndugu zanguni na niwatakie siku njema. Kupoa hata dakika moja.
Ukishaingia uwanja wa Uhuru Jumapili, unaanza vibe mapema, unaanza kufurahi mapema. Kwa hiyo ni muhimu mfahamu, mageti yakifunguliwa saa 5, ukiingia tu ndani wewe njoo tayari tayari kwa ajili ya shangwe. Hatutakuwa na muda wa kusubiri. Mziki utaanza kulia mapema, tumefunga sound ya kisasa ambayo ukiwa pale uwanja wa Uhuru, kwa mkazi ambaye anaishi mwisho kabisa maeneo ya Mwenge hapa Lugalo hapa, unaweza ukasikia shughuli ya Yanga Day inavyoendelea pale uwanja wa Uhuru. Maana yake tumefunga mziki wa viwango vya juu kweli kweli, na tumepick the best DJ ambao tuko nao hapa Tanzania kwa sasa kwa ajili ya kuhakikisha burudani ya mziki inatolewa kwa viwango vya juu kweli kweli. Tunayo orodha ndefu ya ma-DJ ambayo kuanzia sasa hivi kupitia kurasa mbalimbali za kijamii za klabu yetu ya Yanga tutaanza kutangaza orodha hiyo ya ma-DJ ambao wanakwenda kutoa burudani siku ya Jumapili. Lakini tunayo orodha nzuri, orodha bora ya wasanii ambao wanakuja kutogea burudani siku ya Jumapili. Juzi niliwatangazia kwamba tupo kwenye majadiliano ya mwisho, na nimshukuru Mwenyezi Mungu nikitumia pia fursa hii kuwatangazia tayari tumeshafanikisha makubaliano na msanii Dudu Baya, ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kutoa burudani siku ya Yanga Day Jumapili pale uwanja wa Uhuru. Orodha ya wasanii wengine ambayo inafuatia tutakuwa tunaipandisha kuanzia sasa hivi kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, na wananchi mtaona kiwango cha burudani ambacho klabu yenu ya Yanga imewaandalia. Tumewahakikishia vibe litakuwa juu kutoka tunaingia mpaka tunatoka. Watu wanatakiwa wapewe burudani, watu wanatakiwa waenjoy kweli kweli. Kwa hiyo orodha ndefu ya wasanii wazuri, wasanii bora tutakwenda kuitangaza kuanzia sasa hivi. Tutakuwa na shughuli nyingine ambazo ni shughuli za kimpira. Mwaka huu kwa sababu ya muda tutakuwa na mechi mbili tu. Mechi ya kwanza ni mechi kubwa, mechi ya siku ambayo klabu yetu ya Yanga ikiwa imesheheni wachezaji wote wale wa zamani na wapya ambao tumewasajili, watakwenda kucheza mechi hii dhidi ya Aigles du Congo ambao tayari wameshaingia nchini na wameshafanya mazoezi asubuhi ya leo pale uwanja wa Uhuru na wako tayari kwa ajili ya burudani ya siku ya Jumapili. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza ambayo kwenye ratiba mechi hii itafanyika saa 1:30 usiku. Ikifika 1:30 ndiyo kick off ya mechi yenyewe. Tunafahamu kutoka tarehe 9 tarehe 12 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, klabu ya Young Africans itakuwa na mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo tunatamani mechi hii ichezwe na imalizike mapema, players wakapate muda wa kupumzika, alafu Jumatatu Mungu akijalia heri tuanze safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kwa njia ya boti kuelekea visiwani Zanzibar kuanza maandalizi ya mechi ya ngao ya jamii. Kwa mechi ya kilele cha Yanga Day kati ya Yanga Afrika na Aigles du Congo itaanza saa 1:30 usiku. Lakini kutakuwa na mechi nyingine ambayo mechi hii kwa miaka mingi sasa hivi imekuwa ni mechi ya upande mmoja. Kuna upande mmoja umekuwa ukiionea na kunyanyasa upande mwingine. Ni mechi kati ya viongozi wa klabu yetu ya Yanga dhidi ya celebrities wa klabu yetu ya Yanga. Msimu huu nipende kuwapa taarifa mashabiki na wanachama ambao watakuja uwanja wa Uhuru na ambao watafuatilia mubashara kupitia vyombo vya habari. Technical bench ya Yanga ni sehemu ya viongozi. Kwa kama kuna mtu umemuona kule ukawa na wasiwasi naye, anajua boli au hajui boli, atashiriki pia kwenye kucheza mechi hii kati ya viongozi wa Yanga dhidi ya wasanii na watu mashuhuri wa klabu yetu ya Yanga. Kwa miaka mingi kama nilivyowaambia, mechi hii imekuwa ni mechi ya upande mmoja. Wasanii huwa wanakutana okotana huko, wakija pale wanachezea goli kuanzia 3 na kuendelea.
Mwaka jana walifukuzana pale pale uwanjani, benchi la ufundi lilitimuliwa, matokeo yakiwa goli 3-0. Mwaka huu tulikuwa hatutaki kucheza nao kabisa, tutafute timu nyingine, lakini wakaleta mapendekezo yao kwamba wamejipanga na wako tayari kufuta unyonge mwaka huu pale uwanja huu. Kwa nafasi ya upendeleo tukawakaribisha na tumewapa nafasi ya mwisho. Kama hawatashinda Jumapili ni hasta la vista, hatutacheza nao tena. Kwa hiyo hapa tunaye kiongozi wa Yanga Celebrity, kaka yetu Jimmy Mafufu almaarufu kwa jina la kisanii Kipunje, atazungumza kwa upande wa wasanii kitu ambacho amejiandaa nacho kwa mwaka huu. Viti mnavyoviona hivi waliandaa wasanii wao, wachezaji waje kuzungumza, lakini sijui ni kwa sababu za hofu, sijui ni sababu gani, naona wote wameingia mitini, amekuja tu kiongozi wao. Kwa hiyo tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo, alafu nitakuja kumalizia mwisho kwa ratiba na kujibu maswali mawili ambayo au matatu ambayo mko nayo kabla tujafunga hafla yetu. Kiongozi, karibu uweze kuzungumza na waandishi wa habari.
Watu wa Mungu wana habari, habari zenu za mchana wa leo. Mimi naitwa Jimmy Mafufu, King Kinyamana, Chifu Marafiare, kiongozi mkuu wa Yanga Asili na mwenyekiti wa Yanga Celebrities. Kwanza tunatumia wasaa huu kuwaomba wanayanga na wasiokuwa wanayanga kwamba tarehe 12 kuna jambo la kihistoria litatokea pale Uhuru. Lakini mimi nataka nizungumze kuhusu timu yangu. Amesema kiongozi wa timu ya staff wa Yanga ambaye ni mkuu wa idara ya habari ya klabu yetu. Mara nyingi huwa anasema Ali asiitwe msemaji, huyu sio msemaji, ni mkuu wa idara na mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika. Ameibeza timu yetu kwa namna alivyoweza. Lakini mimi kama mwenyekiti, baada ya ile mechi tuliyopigwa pale, kwanza nilikuwa safari, nilikuwa niko Uingereza, lakini niliangalia mechi online. Timu yangu baada ya kufungwa nikagundua golikipa wetu Kobisi kuna namna alihusishwa na ndugu yetu Ali, kwa sababu walionekana huo usiku, sasa na mazungumzo gani? Lakini nikaja kugundua ndugu yetu Mboto ambaye ndio kocha mkuu wa timu yetu, na yeye kulikuwa na shida. Kwa hiyo tukafanya utafiti, tukaingiza watu wa TAKUKURU ndani na nini, baadaye nikawasimamisha. Lakini juzi nilipogundua tatizo, niwatangazie rasmi kwamba Kobisi amerudishwa kwenye timu yetu na ndiye golikipa namba 1 wa timu hii. Lakini kocha mkuu Mboto na msaidizi wake Nanga ambaye yuko njiani, wote wamerudishwa. Lakini tumefukia ile mianya. Sasa hivi timu yetu iko kambini, mlinzi tumemweka ni bubu afu ni kiziwi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote Ali na genge lake wanaweza wakapenya tena pale. Tusipowafunga hawa safari hii, mnamjua yule mama anauza jezi pale anaitwa nani? Niiteni Mama Manji, hawa akitufunga. Hata wakidraw mniite Mama Manji. Tutawapiga goli sio za kawaida na tutawaondolea utulivu wa kuangalia ile mechi kubwa ambayo Shalulile anakaa. Kwanza timu yangu unajua winga moja anacheza Ndaro, winga nyingine nampa mchezaji la UEFA. Pale juu nasimama mwenyewe Mafufulile. Ah, jamani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na niwahakikishie Watanzania kutakuwa na burudani sio ya kutosha. Dimba la chini safari namweka Kingwendu Ngwendulile. Mna wazimu kitu gani nyie? Anazunguka pale chini. Kwa hiyo tuna timu imara. Hawa viongozi hatutakuwa na mazungumzo nayo popote. Ndio maana timu yetu safari hii imewekwa wengi ni watu hawasemi wala hawasikii, kwa sababu hawa ni wajanja kwenye maelezo. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie msemaji wa mwenyekiti wa wasemaji wote Afrika kwamba safari hii tutakupa huzuni kabla ile saa 1:30 ya kwenda kuangalia vitu vya Benzema pale juu. Wewe utakuwa tayari una huzuni yako. Nitumie wakati huu kuwaomba wanachama wote wa klabu yetu, mashabiki, siku ya tarehe 12, amesema msemaji, shughuli zinaanza mapema kabisa asubuhi. DJs wa kutosha wapo. Njooni pale mpate hizo burudani, lakini burudani kubwa zaidi Ni kule kuwadhalilisha tutakakowafanyia viongozi wa Yanga, wa GSM na staff wote wa klabu yetu ambao tukiwakosa sana. Nafikiri tuzidi kwa wale tuliopiga 5. Tutaanza na 6. Ili tarehe 12 sasa ile ya mechi ya ngao ya jamii, hawa kina Shalulile wenzao waanzie 7. Sisi tutapiga 6. Tusipokufunga niko tayari niitwe Mama Manji. Nimemaliza, asante sana.
Haya waandishi, naamini nimemsikia Mama Manji eh? Nashukuru Mama Manji bwana kwa speech yako nzuri, na mimi napata nguvu, napata ujasiri wa kuanza kukuita hilo jina kwa sababu timu yangu naijua na ninaiamini. Kwa mimi sisubiri Jumatatu ndo nianze kumuita ubwana Mama Manji. Mimi timu yangu naijua, timu yao tunaijua na tunaimudu. Kwa hili jina ni vyema ukaondoka nalo, na kama una jezi umeshanunua kaiandike kabisa nyuma, watu wasipate shida kutafuta Jumatatu, Mama Manji yuko wapi, Mama Manji yuko wapi. Na waandishi, huyu mtu mnamfahamu, alishawahi kuwapaga ahadi ya shilingi milioni 1. Sijui kama alishawahi kutoka ile ahadi. Hajawahi kutoa eh?
Mwenzako yuko wapi? Yule anazuma sana. Alikuja nani? Isaya Dede. Isaya Dede alikuja ofisini akaokota.
Sawa. Hiyo ni burudani ambayo itapatikana pia siku ya Jumapili kati ya wasanii wa klabu yetu ya Yanga ambao watacheza na viongozi wa klabu yetu ya Yanga. Mimi sina muda wa kutaja sana timu yetu kwa sababu mambo ni mengi mjini hapa. Kwa hiyo booster ya staff ya Young Africans mtakutana nayo uwanjani pale pale. Wakati huu niruhusu ndugu zangu, kama mna maswali mawili matatu kuelekea kwenye tamasha letu tuweze kuzungumza, alafu tukaendelee na shughuli nyingine. Karibu kiongozi.
Sawa. Mimi naitwa Rashid natokea Kajenjere. Zipo taarifa ambazo tunaziona mtandaoni ambazo hazijathibitishwa na nyinyi wenyewe Yanga kwamba Young Africans imefungiwa kusajili kwa madirisha matatu kwa sababu ya kudaiwa. Sasa comment za mashabiki wengi ambazo tunadhani ni mashabiki wa Yanga wanajiuliza hiki kitu bado majibu hawajapata sawa sawa. Kwa mimi nilikuwa nikuulize wewe kama afisa habari wa klabu.
Zuberi, swali lako nayo lilikuwa nini?
Eh?
Swali lako nayo lilikuwa nini?
Unachukua wote au unakimbizana hivi?
Jibu swali lako nayo lilikuwa nini?
Mimi swali langu, tumeona mara nyingi huwa msanii title ya msanii ambaye anaperform na hiyo title huwa anatangazwa mapema. Safari hii hamjatangaza msanii ambaye main artist, bado hamjamtangaza, labda anafanya surprise au hivi punde atatambulishwa, au hamna msanii main artist safari hii?
Ni main artist tumaanisha. Yes. Sawa. Haya, tukianza na swali la huyu bwana anasema ameona mitandaoni klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA madirisha mangapi amesema?
Madirisha matatu.
Madirisha matatu. Sasa anasema ameonaona kule haelewi. Wao anamuuliza msemaji ukweli wa hii taarifa ukoje? Ndugu yangu, kuna vitu vingine mpaka sisi hatushachoka kujielezea.